Yaani unaambiwa siku hiyo hii story jamani, naombeni msikose kuisikiliza. Story tamu hatari. Unaambiwa nimekaa ghafla nasikia mwizi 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 mwizi, hapo naoga niko bafuni Uswahilini. Sasa tena masuala Uswahilini kwetu. Mie tena naona povu nilitoa haraka haraka, nifanyaje? Niingie wapi? Mtaani nikimbize mwizi huyo nani? Maana si ndo mambo kama tunaibiwa sana na wakati wa madirisha. Basi. Mie tena mwizi mwizi mwizi, najiogesha nakwambia kopo la kwanza la pili. Natakata. Nataka nitoke ghafla. Nashangaa mtu kazama bafuni. Wafu kelele za mwizi nazisikia hapo zinaendelea. Sasa kashangaa huyu ndo mwizi kaka, unaambiwa gentleman la hapa. Mimi tena ikabidi dada yenu, maana kaka mwenyewe kafika, badala nini eti nisaidie nisaidie, ananikumbatia afu mimi niko oe zae zea zea to the marketing, nadhani mnaelewa, yani sina kitu chochote nilikuwa naoga. Basi ikabidi nichukue kikanga nikajificha hapa, nakwambia. Nilivyojificha hapa nakwambia ndo namtazama yule mkaka, vipi? Nisaidie dada, nisaidie, nisaidie, niko tayari kukupa chochote, nisaidie. Sasa nasema huyu yuko tayari kunipa chochote. Sasa mbona anaitwa mwizi lakini ukimuona ni mkaka kama ni ambaye huyu sio kwanza sio mtu wa hapa kwetu na hawezi kuishi mtaa wa kwetu. Alafu mbali na hivyo ukimwangalia huyu mkaka unaona kabisa huyu mtanashati wa mwanzo na mwisho. Ananukia jamani, utasema jini. Kaka mrefu kapanda hewani, kavaa kibodi fulani zikachomekea na mkanza, unaambiwa labda kali ile labda kama janua 200,000 ile, sijui. Yaani sijui. Mimi tena najishangaa. Nikaambia haya sawa, kwani kuna nini? Nitakuhadisia. Sasa pale nasikia watu wako pale pale bafuni kwetu. Mwizi mwizi atoke, kaingilia wapi, kaingilia wapi? Nikasema Mungu wangu, nikifumaniwa na huyu sina mimi napigwa. Nikaambia sasa kaka tulia. Hapo cha msingi vua nguo zote na kupakanga. Kwani ameukalili sura? Hapo namsikia mzee Mnoko. Mzee Amosi. Mzee Amosi Mnoko nakwambia, anasema yaani huyo kaingia hapa hapa amemficha hapa, nakwambia maeneo haya haya hawezi kupotelea huyu mtu mwenyewe sio mzee Amosi mwenyewe, mzee Mnoko. Ukiambiwa mzee Mnoko afu mzee Mbea kishenzi, ila ana maokoto kishenzi yani, sijui unaelewa. Basi bwana, makelele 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 makelele, watu hatuelewi hawaelewi. Mimi nikamwambia kaka, sikiliza, sisi unajua sisi Uswahilini tunafungaga kanga hapa na hapa juu. Watoto wa Uswahilini sisi hatuvagi kile kanga kimoja sijui nini nini, labda kama uko maeneo ya naniliwi. Sasa choo chetu sisi mbali, si unajua choo kutoka hapa unaenda kunyakule. Basi kaka watu nikamvalisha kanga, mimi nikavaa kanga. Nikamwambia sasa hapa mwendo wa kuinama. Sawa? Yaani hapa hamna kunyanyua kichwa. Mimi wakiniuliza nani mimi nitajifanya jamani mgeni wangu. Hapo tunasikilizia kelele zimalizike. Nakwambia kelele tunasikia watu wa moja moja tu wanaongea ongea. Twende kainama chini, nakwambia mimi chukua nguo zake zile nimeziweka hapa tumboni nimezifungia hivi. Nakwambia nimemshika mkono, yeye nimempa huku ndoo. Nyie. Vu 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 tukapita hadi kwenye korido. Vu, hamna hata mtu. Korido yetu nzuri ashindagi watu nyumbani. Mimi ndo nilikuwa nashinda shinda nyumbani sana. Kipindi hicho ndo nafanya fanya kazi. Yaani hapo nafanya fanya kazi ananilia mmantilie. Kwa hiyo unakuta saa 8 saa 9 nauzaga chai asubuhi. Narudi zangu nyumbani. Ndi paka ndani tumezama ndani ndinya. Tumezama ndani nakwambia. Tunasikia huko bado maneno ghafla tujakata saa ngongo ngongo. Nikasema Mungu wangu tumekwisha. Ngongo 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 za sifa. Unajua za sifa? Labda nakuja. Sasa najifikiria huyu mbaba namficha wapi chumba kimoja? Sina chumba na sebule mimi. Share. Like. Share kwa watu hii story nataka ni hii inaitwa unaweza ukalala maskini ukamka tajiri. Ndio hii story. Naomba mshare. Kaka huyo mwizi unaambiwa niko naye chumbani. Dakika chache unasikia ngongo ngongo lango linapigwa. Nikasema Mungu wangu tunachomwa mimi na huyu kibaka nilimkaribisha ndani. Kibaka ananiambia ni stili dada, nakuomba mimi sio mwizi, mimi sio mwizi, naomba nisaidie unavyojua wewe. Sasa mimi nafanyaje? Naogopa niko mlangoni. Nani? Sasa mimi rafiki yangu ana makuzi Zena. Kumbe kaka zake nje huko hata hajaniambia kwamba ndo yeye. Mimi anagonga anagonga anagonga, nilipofungua tu nikasikia we ananistua. Nikasema kwanza kilo kikashuka. Nikamwambia hey, niambia twende ndani, twende ndani na ubuyu. Nikamwambia shoga yangu, nina kipengele ndani. Naomba huo ubuyu tumalizie lini? Tomorrow. Ama tutaongea baadaye vizuri. Leo sasa hivi nina kipengele. Una kipengele gani? Hapo umekuja na shemeji. Nikamwambia wewe nielewe tu hivyo. Kuna kitu nakifanya huko ndani. Naomba chote chote. Nakwambia nitaka nikupe ubuyu huko nje, nakwambia kumenogaje, nakwambia. Sasa unajua tena Uswahilini tena tukishakutana mambo hayaeleweki. Nikamwambia basi sawa. Usijali tutaongea vizuri, sawa. Katoka. Alipotoka mimi nikarudi ndani. Nikamwambia kaka, Naomba ujiandae uondoke. Dada, mimi siwezi kujiandaa sasa hivi. Najiandaje, natokaje wakati bado kwa moto moto huko? Naomba nistiri, naomba nistiri. Kwanza naomba niazime simu yako. Nikamwambia sasa mwenzako nataka nitoke sasa hivi. Na kuachaje wewe ndani kwangu? Haya kama mwizi kweli ama kama sio mwizi kweli sawa. Haya kama mwizi kweli kama wanavyosema, si hujanibia vitu vyangu. Mimi naomba ondoka. Mimi nifanyaje? Na mimi nitoke. Kaka anambia hapana dada. Mimi kama muda wako nitaulipa. Kaka hana mio hapo, hata shilingi 10 hana. Naomba nimpigie mtu simu kwanza aniazime kiasi cha pesa. Mimi tena nikampa simu. Hapo sielewi, nishachoka hapo, nimeshakopa hapo ili apige huyu asepe. Mimi maana nimeshachoka kumstiri mwizi, nikashajua hapa tunakufa wote. Haya, simu ndwisa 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 inaita. Anakuja anapokea, mkaka anambia wewe. Anapiga simu kaka watu nakwambia. Anambia sijui the motor car to the right on the Bible to, yani sijui unaelewa basi. Wameongeongea pale, kaka akaambia basi sawa, mimi nafanyaje? Nakuja hapo chapu. Akaambia poa. Hapo wameelewana kama anakuja. Mwisho wa siku mimi nimeelewa. Yeah, I'm coming to die to the home kwako hapo. Sijui umeelewa eh? Haya. Basi kwambia yule mkaka akasema sawa. Kaenda paka kule wapi? Yule mkaka sasa ndo tumekaa kama nusu saa hivi. Ama lisali moja kaka kapiga tena simu. Uko sehemu gani? Akamwelekeza there to the marketing hapo shorting to the down. Kaka anakuja na gari, kuja na gari. Hatujakaa muda si mrefu yule mkaka ananiambia sasa utabidi uende wewe utoke hapo nje kwa sababu mkaka hilo eneo kidogo analijua, ila toka wewe nje ukaonane na mgeni wangu. Mwenzenu nikatoka. Nikatoka mpaka pale nje mlangoni. Natoka mpaka pale nje. Mtu unaenda kukutana naye. Oya. Nikasema nyie kumbe kuna watu na wanaishi na kuna watu wanaishia. Yaani picha linaanza, nimeenda nimekutana na huyo mkaka unaambiwa Toru anafanana na yule Toru kama yule, nakwambia akaja na gari. Mimi majina ya gari sijui, ile gari inaonekana la bei. Maana sio kama yake na nani tulizoea yake Prado sijui Avocado. Maana majina ya magari mnajua wenye Isani sijui. Mimi tena nikabidi nitoke, nimetoka pale na watu wananishangaa hapo, majirani zangu. Sio vitu vyangu vya magari. Sasa wanashangaa huyu mgeni wa nani, mimi mwenyewe natoka. Fanya kama unaochi jamani. Share. Share part 2. Mkaka naenda kumpokea na kanga zangu mbili vile vile, si nimetoka kuoga nakwambia jioni hiyo nimeshinda na huyo kaka, uwezi amini hata kuvaa sijavaa. Niko na kanga zangu mbili tu. Kaka ndo kapata kuvaa zile jinzi zake zile alizokuja nazo. Naenda kumpokea mgeni wake. Mgeni nilivyomwona gari aliyokuja nayo mwenzangu nikajikuta kama natamani kujikatisha siku, yaani sio kujitingisha, kukatika. Yaani unajikuta unatamani kutembea huku na katika kabisa unanyonga, unasema kaka hebu nione mimi. Wow. Nimefika paka kwa yule mkaka. Amenituma. Akasema sawa usijali mzima. Asante bwana kwa msaada wako. Endelea kuwa na moyo huo, Mungu atakulipa. Huyo mimi ni ndugu yangu. Wala usijali sawa. Yule demu kakosea sana. Mimi nasikiliza demu gani? Sijui unajua, yani natamani kujua kwani huyu kashasimulia ndugu zake kitu kinachoendelea. Si pale alikuwa anaongea Kiingereza to the road to the marketing to the mbio mbio. Kwa hiyo yeye anajua mwenyewe alikuwa anaongea kitu gani basi. Mimi nikaambia okay basi sawa usijali kaka. Kafungua draw, katoa mabulungu tu ya hela. Pam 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 kama unayaona. Ananikabidhi. Ananiambia utampa basi, mwambie namsalimia, natamani atoke hapa lakini kulingana na usalama mwache sio abaki huko huko kwanza. Tunaomba tusaidie bwana. Kesho asubuhi Mungu akipenda nakuja kumchukua, ama usiku usiku sana nitakuja kumchukua. Mimi nikaambia haya sawa. Sasa narudi ndani najiuliza, huyu kasema wanawake sijui maana yake alikuwa anasema wale wanawake jau nyinyi, yani wanawake. Angesema tu ana mpenzi mwingine kuliko mimi kakangu angekufa. Mimi nimerudi zangu ndani. Hapo akili sasa zinachanganyika. Nimefika tu ndani kumbe kisimu changu kilikuwa kinaita. Nakwambia nimefika nimekabidhi mzigo ule wa hela, nakwambia sina hili wala lile, nachukua kisimu napokea. Mzungu ananiambia shoga, yaani wewe utoki nje unapitwa na mengi. Unamjua huyu shoga yako aliyemnyia hapa mtaani? Nikamwambia ndio namjua, si ndio huyo wa kulingalia. Shoga unaambiwa shoga yako huyo kafumaniwa. Hiyo jana unaosikia mwizi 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 kagonganisha wanaume hao wawili kwa wakati mmoja. Unaambiwa huyo anatoka na baba na mzee Amosi. Mimi Tena mzee Amosi huyu anajifanyaga na hela na anasema ndo huyo huyo ndo sponsor wake hapo alipo nanilia hapo panga kampangia, unaambiwa. Nikamwambia mzee Amosi si ana mke yule. Shoga ananiambia tena tulia, usijifanye kama hujui kama wanaume ndo anatunza waume za watu. Mie tena nipe hiyo, nipe nisikie vizuri. Ndo ananiambia shoga, unaambiwa kamuitia kaka watu mwizi huyo mdada, unaambiwa mkaka yule mkaka kukimbia kimbia kaacha gari, unaambiwa mzee Amosi kwa misifa hii kalipasua pasua gari, kalipasua. Yaani nakwambia mimi nilitaka mimi nikamwambia jamani, sasa wanipe hata mimi siti ya gari tu niiweke ndani nijiweke kama makumbusho. Kwa hiyo amepasua gari. Shoga yangu anakwambia wewe ungetoka nje nikupe mchapo vizuri, kwenye simu sina salio shoga yangu, nitakutafuta. Mimi nikasema hapa hapa. Kumbe huyu mkaka ninakaa naye sio mwizi, sponsor. Ah. Paka mtu ana gari. Nikasema we subiri hapa nione kitakavyoendelea. Mama, kama mnavyonijua dada yenu, nimekaa zangu nakwambia nimekikata kile kisimu na muangalia yule mkaka, mkaka ananiangalia na tabasamu. Kila anachokiongea nakwambia anaongea huku anatabasamu, anatabasamu nzuri. Lile dimpo lake mimi mwenzenu ndo lilikuwa linaniua. Tumekaa nakwambia kumbe sasa nishajua kama huyu mkaka sio mwizi, kumbe fumanizi. Sasa nimekaa zangu na yule mkaka, mkaka ananiambia mimi nataka kubadilisha nguo, ananiambia usinione aibu. Badilisha tu. Sasa hapa mimi siwezi kutoka kwenye korido yenu, ila nafumba macho. Nikamwambia sawa. Mimi tena nikavua nguo zangu, nikavaa kigauni kifupi. Nikamwambia na wewe vua basi, uvae hata nguo na niliuvae t-shirt na hiyo boxer, maanake sasa una nguo, unaondoka saa ngapi? Hapo kimoyomoyo sitamani hata ondoke, nitaondoka hata saa 8 za usiku, saa 6, saa 6 nitamuita ndugu yangu aje fanyaje? Anini sambo. Nikamwambia mimi mwenzangu nimevaa hichi kigauni kwa sababu mimi naona aibu, wewe mkaka mimi ni nini, lakini wewe ukivaa hiyo kipensi hicho cha kwako na t-shirt sio mbaya. Akaniambia basi na wewe vaa hivyo, mimi sikufanyi chochote, kuwa na amani hapa, kuwa kama kwako, nisikulimiti ukavaa migauni kumbe hujazoea. Wewe kaa kwa kama kwako. Nikamwambia basi usijali. Geukia huko nikubadilishe. Na chukua kanga, chukua taulo. Akasema sawa usijali. Nikampa kaka taulo, akavaa boxer yake na taulo ndani hivi. Mimi nikavaa kikanga changu. Mwenyewe niko kitandani nachezea simu. Mbwa mwando nimeubinua juu. Nakwambia, naambia sasa kalale pale kwenye kochi, na kochi langu la watu wawili nyuma limetoboka toboka, lakini ndo lina staili hatari. Nikichoka kitandani kwichi kwichi pale kwenye hicho kinini, kwenye hicho kinini kinini. Sasa bwana, imefika mida usiku siku saa 4, saa 5, saa 5, kaka elewi. Sasa tu bwana ukikaa na gentleman bwana share we. Ah, nisikupa uta usiku imefika kaka elewi. Unanili umesimama hivi ukuni. Anahangaika yuko kwenye kochi, mimi namwangalia na mzumu na kijicho changu, kijicho pembe, namwambia namwangalia. Sasa yeye si anione, anajua nimelala. Kaka namuona ana garagara mara anakuwa akisimama hivi kaka unakuta anasimama anajishika hivi kiuno. Mchororo ule unasema kabisa hii nguo imenyanyuliwa na mkono au ndio hicho hicho kilichopo ndani. Basi mimi nimekaa tu pale namwangalia, nakwambia na yani namuibia ile kumwangalia, si nimeshazuga hapo nimelala basi. Kaka kasogea, kasogea, kashindwa kuvumilia, kasogea paka pale kitandani. Kaka ananichosa, anchota, ananiambia, "Oya kaka tolu jamani nyie huyo kaka eh." Ananichota mimi mwenyewe najilegeza. Nyie bwana we, mtu akiwa na hela nyingi zinapanda we. Ah! Ukishasikia mtu ana hela, nyingi zinapanda. Ukisikia mzuri nyingi zinapanda. Mtu ananukia ndo nyingi zinapanda kabisa. Wewe usideti mtu ana mipua inanuka kama mikamasi, yani kama mtu ana mikamasi kumbe ana mikamasi pua kavu lakini linanuka. Mtu unadeti naye kinywa kinatoa hapana. Yaani hiyo inakuwa hisia zipandagi. Mimi mwenzenu mtu nikimsikia ananuka baba basi tu. Yaani siwezi kushiriki, nitakusingizia chochote hapo, nitasema hata shangazi kafa nimepata message mimi nisepe. Basi nimekaa pale namtazama yule mkaka, nakwambia mkaka kaninyanyua, kanisogeza ukutani, afu yeye kalala. Sasa na mimi ili nisikae kinyonge, nikajifanya kama nageuka geuka. Ili kaka sijue nyie jamani. Kaka ananigonga gonga hapa mgongoni. Basi basi basi, ananiambia basi basi basi, na lile sauti lake jamani, wow. Yeah. Oh, lolo. Wewe kaka ananukia. Basi kaka nakwambia mwenyewe, mimi nikageuza hivi nikamtupia kimswando, yani mbuzutu ama mbonyelo. Jamani, dada yenu nimekisusa. Kaka kila akiangalia anaona we, hii mbona kana hiyo na jehanamu hivi hivi. Kaka nakwambia mwenye hii mwenyewe sijapoa.
Mimi mwenzenu mpaka kuna kipindi nitakuja nikuwapeni simulizi yangu. Nilikuwa napendaga sana marashi. Mimi mwenzenu ni perfume hii kaa jini. Nilikuwa napendaga ila kilinikostaga kitu hicho. Nikaa nimeacha kujipulizia pulizia maperfume usiku, lakini bwana mimi ngozi iliyozoea maperfume imezoea tu. Sasa ngoja niwaambie. Kaka yule alivyonikumbatia mimi si ndo nimelisusa nsusie. Yaani kama ile staili fulani hivi. Jamani mnaijua staili ile nipakatia mwanangu sina mbebeo. Si mnaijua? Mimi najua wote wakubwa, mimi nawasimuliaga wakubwa bwana we. Nawasimuliaga najua kujiongeza vipi. Basi. Kaka nakwambia badala ya kukisusa, kaka nakwambia mwenyewe kaniwekea mkono hivi. Yaani kaniwekea mkono hapa sijui niseme. Sasa kile kitu kama kinanchota, kinanisukuma. Yaani yes kaka hapa na ni msongondo ule umefanya hivi. Kwa kama kinanisukuma naye kaka sijui alikuwa anafanya makusudi, maana nilikuwa naona kuna muda mwingine kama kinadunda mara nyingi. Ah, hata kama kuwema sio kuwema. We. Basi mimi nikajifanya hapa nikasema huyu nikimchekelea huyu ananidosola. Lakini kaona akinidosola kuna nini? Nimeona kaja na hela hapa. Sijui atanipa nikimwachia uli si wa bibi tu jamani, lakini kaka mwenyewe anaonekana kachatoka kuteswa na mapenzi, natamani hata nimpumzishe. Fanyeni kama mnaochi. Kaka nakwambia. Mimi nikajifanya nimestuka, nimeambiwa wewe mo papa sulala kule. Mimi msanii nyie. Muulizeni mzazi mwenzangu. Mimi msanii hatari. Basi nakwambia. Nika nimejifanya nimelala pale, namwambia sogea nenda kakae kule, hamna. Pale kwenye kiti najikunja. Naomba tu wewe lala tu, kwa na amani, kwa na amani. Anachukua shuka nililojifunika mama, anajifunika naye. Nikaona mbona huyu mkaka anajifunga loki? Maana kashajifunika tena hapa kajifunika na shuka nakwambia. Anaambia lala lala, oh usijali. Be free, be free, be free. Wala usijali. Lakini ile wala usijali kaka, ile ya kutetemeka, unajua wale wanaume wakikaga sana ziazia hizi au zingi to the bam bam, yani ikiwa imesimama muda mrefu, yani inakuwaga mishipa sijui yenyewe inaumaga. Sasa nakwambia yule mkaka, mimi naona aibu. Bu. Basi kaka yule nakwambia muda unazidi kwenda. Jamani saa 6 hiyo tunaizungumzia. Saa 7 mimi ndo naanza kweli kupata kisingizi. Nishavumilia vituko vyote, nishaanza kujifanya nasinzia tena. Sio najifanya nasinzia. Kaka namuona ananipapasa maziwa. Na mimi ubovu wangu usinishike ziwa jamani. Ukinishika mimi mwenzenu unanibaka. Ziwa. Ziwa. Nyie kuna vitu jiwe. Jamani share. Share mama share. Share. Jamani watakao share kwa haraka haraka naleta. Alafu nimwambieni mchango wa wifi jamani. Ndio maana mimi naposti moja moja. Hivi kweli story kama hizi tutakiwa tuposti hata full kwa siku tumalize. Yaani asubuhi naweka, mchana naweka, usiku naweka. Mtu akiingia full. Sasa lakini nashindwa kuweka full kwa sababu nyinyi mnanibania. Hebu nichangieni jamani. Mbona mnanyanyasa yatima mimi? Mmoja ajitolee hapo 10,000, 10,000, 10,000. Yaani hapa watu tunaangalia view na viewers ya 10,000. Hiyo 10,000 hiyo viewers 10,000 mkitoa 1,000 moja jamani, ama 20,000, 10,000 10,000 hatupati ruta. Ah, msifanye hivyo bwana, mashabiki zangu sio maskini wa kupindukia kiasi hichi. Ah, mnaniangusha bwana. Mimi nawapenda hivyo hivyo japokuwa maskini kama mimi. Mungu anakupa kufanana nao. Poni kuchoka nungwe. Ase. Haya, sikubanduliwa na story inaendelea. Pambe tu nakwambia, nishapewa shilingi 50,000 nipike chakula. Mimi mwema. Nikasema hii 50,000 10,000 tu ndio inatumika kwenye masotojo kila kitu. Mimi si kila kitu naeka ganzani. Unajua tuna watu tunaogopa maisha. Mchele utakuwepo ndani, mafuta, chumvi, sukari, nini na nini, na kipindi hicho ndo vyakula vyangu vinaishia, lakini nikasema hapa nitabana nitakavyojua. Hiyo 50,000, 40,000 ngwinda chodo, 10,000 ndo naenda kununua vitu. Nakwambia mwenzenu nikanunua vitu. Nilinunua siku nilipika pishi mpaka nikaangalia mtandaoni. Mama siani. Ingia zangu pale nikampikia pishi, nimeanza mimi na ubebe tule. Sasa mimi mwema. Binadamu huo sina. Hapo namwazia yuko kwenye target kanipa 50,000. Leo inasema nitongoze kaka, nitongoze. Niache kufanya biashara, maisha niyapatie. Baba sialani. Mwambia kaka nakwambia mpika muda wa kula nakwambia tumekaa pale nakwambia tunakula. Shwa nakula mwenzi. Unakula kisista duta na upona mubebe mpya. Ule kaka kichokola na domo lenyewe kwa kubwa ili tafikiri na naniliu.
Wazee wa ndonga basi. Kwambia kaka nakula kijiko mwenyewe nakula. Chumvi imezidisha. Nyie acheni tu kaka, amna bwana. Kitamu. Unajua kupika eh. Mie tena, mi mwema. Nishamlia timing mi mwema. Kaka nakwambia njoo nikulishe basi uonje kilivyokuwa kitamu. Mimi nakwambia asante jamani. Aibu naona mie. Kala chakula na mimi tena nikajifanya maaba, wewe bwana usijisikie yatima, ngoja na mimi nikachota. Nikamwambia haya naikula. Kaka unaambiwa nakula chakula, anacheka na tabasamu, mara kaka tanzizi kaeka hapa mdomoni. Hapa alishamie. Naona hiyo staki bwana. Nyie kaka kasholikani. Tumekula nakwambia chakula yenyewe. Kaka anamtazama. Chakula chako kitamu. Asante. Si unajua tena haya nyie. Sipati picha, natamani kuwaambia ila siwezi niwaambiaje. Basi siwezi amini nakwambia yule mkaka anakula chakula huko ananiongelesha nakwambia. Najua kupika. Hey, ungejua mwenzako nimeangalia hadi mtandaoni hicho chakula nilichokipiga, nyewe usifanye masiala nyie. Haya, tumekula tumemaliza. Kaka nakwambia mwenyewe ananiambia sasa mimi inabidi nijiandae. Unajua hata kutoka kwenda kuoga hapa kwenu nishakuwa mtihani. Navaa hivi hivi, anakuja hapo ndugu zangu kunifuata. Mimi roho yangu inakunja hivi. Si unajua michezo ya hivi watu mmecheza hii michezo ya hivi ya kukunja hivi mtu agailishe safari ama asahau. Ni imani yetu kwa tukiitumiaga lakini inafanya kazi. Kweli imani bwana unavyoamini. Basi nikamwambia jamani nimekuzoea rafiki yangu, kumbe kimoyomoyo kaka nitongoze. Basi kaka yule akaniambia basi sawa, mimi na acha nijiandae. Kaka anajiandaa nakwambia mwenyewe kavaa shati yake, maana alikuwa anashinda na chess. Inaitwa nini ile? Singlet. Kwambia kavaa kaka mwenyewe. Kavaa mimi anapovaa tu ananikosha. Akaniambia njoo basi nikumbatie mara ya mwisho. Nitakumisi. Nitakumisi sister yangu. Ananiambia eti nitakumisi sister yangu. Kaambia okay, na mimi nasogea tu. Mungu akupe nini? Wewe akupe dondo uguze au? Tulinawe nikajikalisha mwenyewe kimya. Nishagiwagiwa, kaka anavaa. Kaka ananiambia mimi sikai, inabidi niondoke. Kaka ananiambia atakuja kunitembelea mimi. Kaambia sawa, mimi nimekumisi hivi na hivi na hivi, tunawasiliana. Nakwambia kaka ananiaga, ananikisi humu. Sawa dada. Asante kwa utu wako, ukarimu wako. Basi niangalizie au kama wamefika hapo, maana nimesikia gari sije kando yangu, ndo zetu hizo. Mimi nikatoka mwenyewe naenda kutazama ndio wamefika. Namshangaa kaka kama alikuwa kwenye maeneo ya kabati langu. Huyu kwenye kabati langu kule kafanya nini? Ila nikasema hamna, labda mtu anajiangalia, maana kabati langu mimi kabati moja namiliki kabati moja ila na vyombo na nguo. Bas jamani, hebu share. Kaka kwanza wametoka pale, nimewasindikiza. Nimewasindikiza mpaka kwenye gari, kitu ambacho sikuamini. Yule mkaka mwingine ambaye wamefanana pacha wake, tukawa tumesalimiana vizuri hivi na hivi. Akaja sasa yule pacha yake alikuja na rafiki yake, naye alikuwa na gari yake. Yule rafiki yake nikampa mkono, nilivyompa mkono picha ninaanza, yule rafiki ya mtu akanitekenya hapa kiganja. Ishara hii mtu akikutekenya hapa kiganja, tusidanganyane, mtu anakuwa anakutaka. Sasa vipi? Mishadada na huku mimi sijui maisha yako yanachanganya nini? Nyie tuendelee. Share share share, tulete vitu. Share tulete vitu. Nawape. Kaka anaondoka, roho inaniuma, natamani kumwambia wewe kaka njoo hata nikupe hata hicho kimoja. Lakini sasa ndio haiwezekani, kaka anakuambia anaondoka ananikumbatia. Ah, jamani nitakukumbuka sana, nitakukumbuka. Na yule pacha yake naye ananikumbatia. Jamani asante kwa msaada uliofanya kwa mdogo wetu. Yule rafiki ambaye alinitekenya kiganja ananiangalia kwa macho ya mahaba, ni njoo nikukaze, njoo demu, yaani wewe, njoo nikukamie. Yaani kuna macho fulani hivi anaangalia vipi? Sijui unaelewa. Mimi tena mwenyewe nina sawa jamani. Nitakumbuka rafiki yangu. Ananiambia, yule kaka ananiambia sawa. Pacha yake sasa ndo anaongea. Mimi nikwambie tu nasema asante, ila sisi kwa sababu tupo bado lazima tukushukuru. Hapa hatutaki kukushukuru hivi. Nikasema haya sawa.
Haya, wakati tunataka kuondoka tena, kabla kaka hajawasha lile ndinga, anafunua huku nyuma kwenye nani, kwenye buti ama huku kwenye buti la gari. Anafunua lile buti ama, anashusha mindoo ya mafuta, dumu la mafuta, mpaka anasema ndo dumu la mafuta. Anashusha mchele, anashusha yani vile vitu vingi vingi vingi. Sasa mimi najua hivi vinaenda wapi? Yaani kama mtu anafungua duka ndo mtaji mdogo. Nakwambia vyote kumbe napewa mimi. Ubabeki, nikasema kweli mimi pini. Mimi ndo Afrika dunia nzima. Nakwambia na si. Jamani mimi mkaka ananiambia hivi, tumekuletea ila havitoshi kulipa samani kwa sababu unajua kaka yetu angekufa. Ndugu yetu angekufa, lakini tuseme tu ananipa vile vitu mwenzenu navibeba napeleka ndani. Ule mkaka anamwambia tumsaidieni dada, tumsaidieni dada. Milo yake mwa msiniite dada mimi. Msiniite dada. Nanitaje dada kwenye vitu kama hivi? Nakwambia nikabeba vile vitu, nakwambia yule mkaka nao ananisaidia sukari, mafuta, maharage, mchele, unga, tambi. Nasema mbona hii shopping sijawahi kuifanya? Sijui unanielewa? Vitu kama hivi mbona kama ndoto. Sasa mimi mwenzenu nimeshapeleka vitu ndani, nakwambia leo kaka ananiaga na washa gari, leo inaniuma hadi machozi. Ghafla mwenzenu nikamkumbuka hadi mama yangu mzazi, nikasema yeah, ungekuwepo tungegawana hivi. Basi narudi zangu ndani, nimekaa sielewi na mawazo. Nikasema ngoja nitandike zangu kitanda nitoke nikahangaike, maana siku mbili sikukuwepo. Kaka kaniletea mavitu, hata kuniachia kiela. Mama natandika hivi, nanyanyua natandika, nakuta 600,000. Kitita cha hela pale, 600,000 mpya mpya. Mama yangu mzazi kaburini. 600,000. Nilipiga kelele. Nikasema mama huyu kasisahau au kanipa? Kama kunipa mbona hajaniwekea mkononi? Nikasema sizirudishi. Kama za watu sizirudishi. Kama nitarudisha laki lazima nibane ili kuweka uaminifu. Niseme mimi nimekusa 500,000. Sasa nampigiaje? Nikasema kwa sababu yule mkaka namba yake anayo anapigaga na nakumbuka mwisho inaishia 14 07. Watu wataandika. Basi nikasema ngoja nifanyaje? Nimpigie. Nampigia kaka, habari. Mi dada hapa. Akasema mimi sina namba yako. Nikamwambia mwenzenu amesahau hela huyu. Wapi amesahau? Amesahau hapo kwenye kochi, kwenye nani, kwenye nini? Kwenye mto chini, nahisi alilala vile alizilalia, aliziweka akasahau. Anasema shika yule hapo, ongea naye. Akamwambia mimi sijasahau. Kaka ananiambia mimi sijasahau. Hizo nimekuwekea mamangu. Sikuwa vizuri. Hela zilitolewa ndio hizo, nikasema nikukabidhi. Ila tumia tu hizo mama. Siongei sana. Hicho mbona ni kidogo? Ningekufa mimi. Kasema mimi siendi kuuza mama ntilie. Siendi kuuza mama ntilie. Unauza ubwabwa dakika mbili watu wamekupiga vibao vya matako. Leo inakuja hela. Kama ile ungesema we. Nafikiria biashara kufanya mwenyewe. Kama mama ntilie nitafungua mama ntilie yangu mwenyewe niwe bosi. Lakini siendi kufanya kazi, nimekaa ndani naifikiria ile hela nafanya nini. Simu ya kwanza nikampigia mamangu fulani hivi. Sio mzazi. Nadhani mnajua Unaweza ukaondokewa na wazazi alafu kuna mtu akawa anakupenda ukajifikiria oh my god, kwa nini uko hivyo yani, sijui naelewa. Kampigia mamangu. Kuna vitu kadri ninavyoongea kuna story napata za kusisimua, lakini siwezi kuzihadisia za kulia. Utalia hapa, nyinyi mtalia nyinyi mpaka mafua. Nilihadisia kuna story hiyo. Watu walilia mpaka mafua hapa. Hey. Share. Huku kuna kwenda share. Maana huku ndo nakwenda kutoa mpwapwiso sasa hapa. Nakwenda kukatikia dada yenu. Anaimu. Share. Mama share, share. Sawa, share.